E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni ishu za usajili ambazo zinaendelea. Tayari vilabu vipo sokoni kwa ajili ya kunasa sajili mbalimbali, lakini pia kuna vilabu tayari vishaanza kutoa thank you kwa baadhi ya nyota ambao hawahitaji msimu ujao. Simba tayari washatoa thank you za kutosha kwa baadhi ya nyota ambao hawatakuwa kikosini, akiwemo Noki Nonga, Ntibazonkiza, lakini pia Luis Jose Miquissone na wengine ambao wametemwa na klabu hiyo, hivyo hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kupambana msimu huo. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa bado haijaanza kutoa neno la thank you kwa baadhi ya nyota wao, lakini tayari ipo sokoni kwa ajili ya kunasa vifaa vipya ili kuweza kuendeleza makali waliokuwa nayo msimu jana. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africa imetoa ubingwa wake wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia imefanya vyema katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kufika hatua ya robo finali ikitolewa na Mamelodi katika changamoto za mikwaju ya penalty. Hivyo katika sajili zao na tetesi zilizopo ni kwamba Dar es Salaam Young Africa tayari washanasa sajili ya Prince Mpumelelo Dube, lakini pia na Clatous Chota Chama. Unaambiwa wawili hao tayari mambo yapo sawa na kila kitu kipo sawa, ni swala tu la muda ufike waweze kutangazwa. Hivyo Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema TFF anaomba TFF waifungie Dar es Salaam Young Africa kwa sababu itakuwa ni tishio kwelikweli msimu ujao. TFF inatakiwa kuingilia na kuwafungia Yanga. Hii itakuwa ni unfair right, kwa maana Dar es Salaam Young Africa kwa usajili ambao wanaufanya ni usajili mkubwa kwelikweli, wanaenda kuwa tishio katika vilabu vya Tanzania, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia wanaenda kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa namna ambavyo wanafanya usajili. Hivyo unaambiwa tayari Chama, Prince Mpumelelo Dube na wengine tayari wametua kikosini hapo, lakini Wilson Oruma yeye anakupangia kikosi kitakavyokuwa, na hii itakuwa ni hatari kweli kweli. Hiki kikosi kikutana na timu yoyote basi iambulie patupu. Golini yupo Djigui Diarra, mabeki wa kati Job Dickson na Ibrahim Bacca, huku beki wa kushoto akiwa Nickson Kibabage na beki wa kulia akiwa Yawa Tola Kwasi. Upande wa viungo katikati yupo Mudathir Yahya na Khalid Aucho, lakini pale mbele wapo watu watatu Stefano Aziki, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, na namba 9 anamalizia Prince Mpumelelo Dube. Hii timu itakuwa ni hatari kwelikweli, hiki kikosi ni cha maana. Hivyo Wilson Oruma anasema bana, naomba TFF iingilie kati na kuwafungia Dar es Salaam Young Africa. Nini maoni yako hiki ambacho amekiongea, lakini unaiona wapi Dar es Salaam Young Africa msimu ujao kwa sajili ambazo inazifanya? Clatous Chota Chama atatua pale, Prince Mpumelelo Dube tayari, kuna Philipo Kinzumbe, kuna Chadrack Boka kutoka Lupopo, wote hao wanasajiliwa na Dar es Salaam Young Africa. Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.